Zuchu kwa heri. Fungueni room tuingie kazi. Fungueni room, tunataka kuingia kazi, wanaume wamejaa hapa. Fungueni room. Tunataka kuingia kazi, wanaume wamejaa hapa. Fungueni room. Tunataka kuingia kazi. Fungueni room tuingie kazi. Zuchu wameua Zuchu. Fungueni room. Wanaume wamejaa hapa, tuanze biashara saa hii saa hii.
Udem namjua kama workmate yangu, na unaona jana tulikuwa na yeye kutoka mwendo wa kitu saa 4. Kuna jamaa fulani best yetu akakuja akatubaia mzinga ya kwanza, mzinga ya pili, mzinga ya tatu. After hapo Zuchu akaitwa na jamaa fulani, tulikuwa club garage, akaitwa na jamaa fulani, kuitwa na jamaa fulani akahama table yetu, akaenda hiyo table hiyo jamaa. Huyo jamaa alikuwa anachana, unaona, wakaendelea kuchana chana na yeye, but Zuchu hakuwa anachana, akakunywa cup ya black, akakunywa. After kukunywa sisi tukamaliza mzinga yenye tulikuwa tunakunywa hiyo ya tatu, tukahama kukuja kukula, tukamuita akuja akule, akasema wacha mimi nipange kazi wapi, wacha mimi nipange kazi hapa. Tukamwambia ni sawa, tukamhama sisi tukakuja hapa chini. Hapa kuna klabu iko hapa chini inaitwa Governor. Siku ingia Governor, wenye tulikuwa tuna have fun nao, kila mtu akajipea shughuli, wakatoka hapo wakateremka hapa chini, wakakuja akabaiwa kapu moja na the same same guy. After hapo walitoka, mimi waliniacha, in fact waliniacha wakatoka, unaona. So huyo jamaa ndiye anajua kifo cha huyu dem, anaitwa Zuchu. Okay, majina zake sijui, tunamjua Zuchu ni best yetu, tunampenda. Akisonga sana maybe 23 25 hapo. Around hapa sijui familia yake yote, but najua best yake mmoja ama wawili. Okay, kuna sikupigwa. Wanaume hapa ni kama wametuzoea. Bado kuna demu alikufia pale juu, kuna room ziko pale juu zinaitwa Red Rose hapo. Kuna demu alikufia hapo. The same same case. Walai, hawatuoni fiti. Hawatuoni fiti. Polisi wa hapa ni waregevu walai, na si uongo, na siwezi kosa kusema hivyo. Kisha na maana hata ukiscream, hata wakiwa hapa nje, kwanza wanaonea wanawake. Mwanzo wanasemaga nyi mnajiuza, hiyo ni kazi yenu. Unaona? So hata ukiscream, hata polisi akiwa hapo, walai utauliwa akikuona hivi. Utauliwa akikuona hivi. Hawa watu si watu, hawatuoni poa. Juu unaona kama mimi ni wa kusimama hapa nje. Unaona? So naweza ongea na mseka huyu but tumepitana. Unaona? Nimwambie mimi yenyewe njaro zako sitaki. Unaona? Huyu akupiga kofi na karao anapita hapo. Hata uscream akuoni. Walai akuoni. Hata aoni kama wewe ni mtu. Karao hapa walai watii.
Kwa majina naitwa Amy Nekesa, mfanyikazi wa Smart Ladies. Smart Ladies ni organization inashughulikia sex worker within Nakuru County. So tumepigiwa simu tukiwa kwa ofisi na mmoja wa wasichana wetu hapa na town. Wakasema wanashuku kuna mmoja wao ameuliwa hapa Umoja na management hapa haitaki kuongelelea, so wanashuku atachukuliwa enda atupwe. Kamuuliza mko na hakika? Akasema tunashuku juu tumeambiwa. So tuko hapa, wamekataa kufungua room number 16. So tumefika hapa tukaangalia room number 16 hakuna mtu. Baadaye tukagundua ni room number 6. Room number 6 imevunjwa, hata si kuvunjwa, imesukumwa tu hivi mlango ikafunguka. Kuangalia kwa kitanda kuna mtu. Na msichana anajulikana ni wa hii town. So kufikia hapo tuko tu hivyo tunangoja polisi wafike, hawajafika. So tunashindwa what to do. Na kitu kingine kwa management ndio watafaa kutuambia nani alibook hiyo room. So far information nyingine hatuna, ni hiyo tu. Nimejaribu kuzungumza na management, madam mwenye nimezungumza na yeye, yeye ni mtu wa kufua na ameingia asubuhi. Vile amefika asubuhi akaambiwa na wenzake kuna mtu amekufa, wacha twende police station tukaripoti. Saa 3 mpaka kufikia saa hizi wenye walienda kuripoti hawajakuja, hata tujui, polisi hawajafika. Wasichana ndio hao wanaleta chaos. Tunajaribu calm the situation irudi chini, so hata imekuwa ngumu kwetu.
Mimi kama mtetezi wa haki za kibinadamu, kitu ya kwanza saa hizi tumekuwa tukifanya campaign ya kuend femicide among women and young girls, na naona bado ndio inaendelea inazidi. So mi naomba serikali, in case mkiitwa mahali kama kuna kitu imetokea, jaribuni mfike haraka, kwa sababu hapa na Central ni wapi na wapi? Polisi waliitwa kitambo hawajafika. Sasa tunashindwa kama mwananchi wa kawaida atafanya nini? So tunaomba wawe wanajibika wakiitwa mahali, na pia management, though tujajua wajatupea details nani alibook room, so tunataka tujue kama wako na record nani alibook room, ndio tujue what next.
Majina DCI hapana, majina mimi ni mkazi wa Nakuru hapa hivi. Kile kimehappen hapa, kuna mwili imepatikana hapa kwa guest house hapa Nakuru Umoja. Hiyo mwili nikawa natuficha. Juu hiyo mwili wametuambia mara ya kwanza iko room 16 ni huku. Saa hizi tumeenda huko hakuna kitu. Saa hizi baadaye kidogo kidogo hivi tunasikia mwili iko wapi? Iko hii side nyingine. Sasa swali si tunauliza ni mwenye hapa ako wapi? Tunahitaji majibu. Na mwenye alisababisha, mwenye amefanya hiyo kitendo ako wapi? Hiyo ndo tunataka kujua. Ameuawa, ameuawa huyo dema, ameuawa huyo. Ako pale amelala na hatuoni serikali na Central ni hapa. Central ni hapa hapa. Hakuna hapa. Ka ingekuwa ni maandamano angekuwa anatusumbua. Ameuawa, hata ukienda ukiona unajua tu ameuawa. Hapa ni guest. Watu wanakuja guest ni nini? Wanakuja kufanya nini? Eh? Tunataka serikali ikuje ianze uchunguzi hapa hivi. Hata tumalizia madema hapa hivi. Wewe unasikia vizuri tena unakuja unaua tena. Hiyo ni nini? Eh? Zuchu. Mimi inaniuma juu enyewe ni dada kaa dadangu na cheki. Alafu pia yeye si kupenda kwake kuwa kwa hiyo job, unaona? Haujui nini imemfanya akafanya hiyo job, si ndio? So si kenye tunataka ni ukweli tu. Na hii serikali imetuchosha.